Ya T.R.Msigwa. Ona watu wanavyorejea matumaini mapya kupitia mali asili iliyokuwa ndani ya taifa letu. Ni mchanganyiko tu wa kitu fulani na kitu fulani ambavyo viko salama, lakini mtu anafurahi, afya inarejea na maisha yanaendelea. Ninajua tumeathirika kwa kudharau vyetu na kukumbatia na kupenda vya wenzetu, nalijua hilo, lakini lazima tubadilishe mtazamo katika safari ya maisha yetu ili tuweze kupiga hatua zaidi katika safari ya maisha yetu. Ni jambo muhimu sana. Ni lazima tukumbuke tulipokuwa, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Nimeona ni vyema niyaseme haya machache katika siku ya leo. Naamini nafuatiliwa na watu wengi sana, na watu wanataka kusikiliza T.R.Msigwa anazungumza nini. Katika upande wa chai, nimefarijika sana kuona katika watu 16 ni watu wawili waliorudia. Utapiga asilimia tumefanikiwa kwa kiwango gani? Maana yake tumeweza kuondoa taarifa, tumeweza kurejesha damu kwenye uasilia wake. Maana yake tumeweza kumwondolea mtu hofu ya changamoto aliyokuwa nayo katika safari ya maisha yake kwa kuwa na mistari miwili na kuweka mstari mmoja kwa muda wa siku moja. Ingelikuwa tumefikia katika kiwango cha 90% kwa muda wa wiki au siku moja kwa 90% kwa muda wa wiki. Unaweza usinielewe lugha hii ninachozungumza. Hata tukimpeleka mtu nasari kwa muda wa wiki moja, acha siku moja tunaizungumzia kwa kunywa chai asubuhi hadi saa 10, maana yake tuna uwezo mkubwa zaidi kuliko wanasayansi wa nje ya bara letu la Afrika. Na hili nitalidhihirisha nitapokutana na wadau, nitawaeleza kwa kina namna gani tuna uwezo mzuri kuliko wanasayansi wanaojitambulisha wana uwezo mzuri zaidi. Walichofanikiwa ni kitu kimoja tu, ndio wamefanikiwa. Viongozi wengi barani Afrika hawajapata uhuru wa kiakili. Huwa wanaamini kama nitavyoanza kipindi na mama yangu, yeye akiongea lugha ya Kimagharibi, mimi nikiongea Kiswahili. Mtu akiongea lugha hiyo huonekana ana akili bora zaidi. Kwa hiyo kinachotusumbua baadhi yetu katika bara la Afrika ni ulimbukeni tu. Hakuna sababu. Mifumo ya kibiashara inajulikana kama dawa ni mifumo fulani ambayo inaifanya Afrika iwe katika mifumo fulani au katika nyendo fulani. Niliwahi kuulizwa na rafiki yangu mmoja kutoka Canada, Kaki, aliniambia T.R.Msigwa, unapoleta ufumbuzi huoni kama unaua mifumo mingine? Wewe unanufaika nini mfumo fulani ukifa? Nikwambia nalijua hilo, kwa sababu unapoondoa mstari mmoja, tafsiri yake unampa taafifu anaokwenda kununua kipimo, kwa sababu hana sababu ya kununua kipimo, kwa sababu ameshaondokana.